Na serikali imekamilisha ujenzi wa nyumba 4888 katika mpango wa nyumba za gharama nafuu kufikia Novemba mwaka 2024 tangu kuzinduliwa kwa miradi hiyo mwaka mmoja uliopita.
Akitoa hotuba kuhusiana na hali ya taifa bungeni, Rais Ruto alisema kwamba nyumba zilizokamilika tayari zinauzwa katika kaunti 24.
Alana Oko na taarifa kamili.
Ajenda ya serikali ya nyumba za gharama nafuu inalenga kufanikisha ujenzi wa nyumba 250,000 kila mwaka zinazokisiwa kuwa bora, salama na za bei nafuu kwa raia wa Kenya. Serikali inasema iko tayari kuanza kuuza nyumba hizo kwa Wakenya.
After 2 years of hard work under the Affordable Housing Program, I am proud to announce, and you have seen it in the newspapers, the launch of the sale of the first 4,888 housing units now in completion across 21 social housing projects.
Nyumba hizo zimelengwa watu wa mshahara wa kati ya shilingi 20,000 na 149,000, huku nyumba za bei nafuu za watu wa mshahara wa kadri zikinuiwa kuuziwa watu wanaopata mshahara wa zaidi ya shilingi 149,000.
Supplying the number of units required to fill the affordable housing gap requires us to undertake construction throughout the country at the rate of 200,000 new housing units every year for 10 years.
Kuhusu ardhi, Rais alisema kuwa ustawi wa miji mashinani umekuwa tisho kwa ardhi iliyokusudiwa kuendeleza kilimo chenye manufaa kwa taifa. Hivyo basi ipo haja ya kunusuru ardhi hiyo kupitia mpango wa nyumba za bei nafuu.
To protect agriculture and food security from the effects of uncontrolled land fragmentation, urbanization must be planned and must be controlled. And the Affordable Housing Program is therefore a vital component of integrated land use planning and development program that we are implementing throughout the country and in every county.
Nyumba zinazouzwa ni zile za vyumba viwili vya kulala vya mita 40 na 64 mraba zinazouzwa kwa shilingi milioni 2 na 3.2 mtawalia na malipo mbadala ya kila mwezi ya shilingi 14,450 na 23,128 mtawalia. Nyumba za vyumba vitatu vya kulala vya mita 60 mraba zinauzwa kwa shilingi milioni 3 au malipo ya kila mwezi ya shilingi 21,680. Nyumba za kulala na duka za mita 64 mraba zinauzwa kwa shilingi milioni 3.2 au malipo ya kila mwezi ya shilingi 23,128. Nyumba za gharama nafuu za watu wa mapato ya kadri zinauzwa kwa kati ya shilingi milioni 2.4 hadi shilingi milioni 4.2. Lengo la mpango huo ni kukomesha kuenea kwa mitaa ya mabanda mijini kama vile Kibera, Shauri Moyo na Mukuru kwa Reuben.